Yes, karibu sana kwenye Entertainment Zone tuweze kutizama habari za kiburudani, update kutoka kwa mastaa kutoka hapa Tanzania na hata nje ya mipaka Tanzania. Karibu sana, kama ndo kwanza unaungana na sisi, basi nikwambie uko sehemu salama kabisa. Hii ni Mashwishu TV, the brand of East Africa. Kama bado huja subscribe, unaweza kubonyeza button ya subscribe hivi sasa na kisha itakuja alama kengele. Bonyeza alama kengele kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishu TV. Bwana, siku ya jana interview ya Diamond ilisambaa zaidi ikimuonesha Diamond akizungumzia swala la ile ndege yake ya binafsi ambayo alitangaza kuwa ameinunua. Lakini siku ya jana waandishi waliweza kumuuliza swali hili, wakamuuliza vipi, amefikia wapi, mpango ukoje na nini kinaendelea. Kwenye interview hiyo ambayo ilifanyika kule Kahama mkoani Shinyanga, ambapo tamasha la Wasafi Festival limefanyika usiku wa jana, alifunguka na kusema kuwa ni takriban bilioni 4 zimepotea ama ametapeliwa na kampuni ambalo alikuwa anafanya nalo biashara, kitu ambacho kimemfanya aweze kuomba msaada kutoka kwa serikali pamoja na viongozi wengine waweze kumsaidia na kuhakikisha kuwa haki yake inapatikana. Ametaja kiwango ambacho amekitumia, amesema ni takriban bilioni 4 za Kitanzania ameweza kuzilipa kwa ajili ya kununua ndege hiyo, lakini mpaka hivi sasa bado ndege hiyo haijawasili na wala haijafika. Huenda ndio ukawa mwisho na asiendelee tena na mpango wa kununua ndege. So mwanamitandao maarufu Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kumvaa wazi wazi Diamond Platnumz na akasema, ungekuwa na bilioni 4 usingedhulumu vifaa vya media vya Konde na wala usingemuomba Konde milioni 600, na uhakikishia utaendelea kuteseka mpaka uache dhuluma. Bilioni 4 sio kwapa, useme kila mtu analo. Hiyo ndio comment la Mwijaku mwanamitandao huyu akijaribu kumvaa Diamond Platnumz mara baada ya siku ya jana kutoa kauli hiyo. Lakini pia kwenye comment section watu wanasema, sasa kwani kama upo na hela hutaki kukusanya na zile unazowadai watu jamani? Anasema bado najiwazia tu hivi ni kwamba nyie wote mmeshapata. Okay, sawa sawa. Anasema bado hujasema, chunguza hata hao wenye hela wapo wanaodhulumu maskini, pesa na ibilisi. Hata huyo mbona amewadhulumu wanamuziki wake kina Ibra na Angela na wale wengine. Hata wewe pamoja na unaokota okota bado unawaza udhulumu. Hayo ndo maisha yetu ya Bongo. Ndege binafsi sio mchezo, watu wanajua ukinunua tu ushamaliza kazi, ni gharama kuhudumia ndege. Anasema utakuja kupotea katika mazingira ya kutatanisha mwana, kukutafuta mwana kulipata. Du, wewe tafuta bwana, aku kibiz. Okay, sawa. Hiyo ni comment. Anasema Lukuga akatupiga za kichwa bro. Anasema we Jaku hujui Simba la Masimba na Ngote. Anasema baba utasema mara ngapi we kucha, achana Simba yule ndo bahati yetu Tanzania. Nina imani ndege itafika kwa sababu ana kila aina ya gari Mwijaku. Okay, sawa sawa sawa, hiyo ni comments. Anasema okay, hiyo ni comments. Mashabiki wametoa comment nyingi zaidi kutokana na kile ambacho kiliweza kupostiwa na kinachoendelea kwenye mitandao hivi sasa kwenye upande wa entertainment ni kuhusiana na ndege ya Diamond Platnumz kwamba amedhulumiwa ndege ya binafsi, yani private jet, na moja ya kampuni ambazo alikuwa akifanya nazo kazi. Yes, let us wait and see. Tutaendelea kukupa update ya nini ambacho kinaendelea kutokea hapa Mashwishu TV, the brand of East Africa.